Akitembelea katika skuli ya Kisauni na Chukwani, amesema atahakikisha mabanda ya kusomea wanafunzi yanamalizika kwa wakati ili wanafunzi wasome vizuri na kufaulu.
Imeanza haya masika, kuna miezi mitatu mbele. Sasa kama miezi mitatu mbele watoto hapa hawawezi wasisome, mwalimu watoto hapana. Hebu tufanyeni.
Mwakilishi wa jimbo la Chukwani Mheshimiwa Mwanasha Hamisi amesema madarasa ya Chukwani yamekuwa kivuja ambapo wanafunzi wanapata tabu, hivyo kupitia ushirikiano wa halmashauri watajitahidi kuyatengeneza upya madarasa hayo. Naibu Sheha ameelezea jinsi wanafunzi wanavyopata tabu hasa kipindi hichi cha mvua kwa kurundikana darasa moja na kuiomba kuharakishwa ili wanafunzi wasome kwa wakati.
Taasisi yote wanataka kutusaidia hali hii, basi sisi tuko tayari, maana mahitaji yapo mengi. Tizama maji yanavyotuama hapa, maji mengi yanayotoka nje yanaingia ndani, yanatuharibia. Sasa hali kama hii, na tuna watoto wadogo chekechea, hali kama hii inakuwa si mzuri kwa watoto.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.